Oh, Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana wapendwa watazamaji. Naamini ya kwamba nyote mnaendelea salama kwa amani ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunaendelea na programu yetu ya kujibu maswali. Nafikiri siku zote hizi tuko katika hii process ya kujibu maswali ya wasikilizaji, na bila shaka maswali yanakuja ni mengi sana, na tutaendelea kuyajibu kwa mujibu wa uongozi wa Roho Mtakatifu. Nitoe tu tahadhari kidogo kwa wanaouliza maswali na ambao wanaona kama nimekawa kujibu maswali yao, ni kwamba tafadhalini sana, iweni waungwana, iweni wavumilivu. Maswali tutayajibu, tutajibu maswali yote, haina haja ya kupanic. Haina haja mpaka upigie watu wengine simu kuwaambia ya kwamba oh, mtumishi Langi hajibu maswali yangu. Hapana, hapana. Kama umenitumia swali kwenye WhatsApp na imetiki blue kwako, maanake nimeisoma. Kwa hiyo nitaijibu polepole kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. So you don't have to panic. Kuambia kila mtu mimi nimemuuliza swali hajanijibu mimi. Mpaka sasa watu wengine wanaanza kunipigia simu kwamba fulani haujajibu swali lake. So swali halijibii kwa kukurupuka, ndugu yangu, lazima tufuate uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba maswali tutayajibu, lakini tunayajibu polepole kwa mujibu wa uongozi wa Roho Mtakatifu. Basi karibuni wapendwa tena katika kujibu swali hili. Tunajua unajua tunaishi katika siku mbaya sana, siku ambazo upotovu umejaa kila kona, watu wanadanganywa na shetani anazidi kuongeza huo upotovu katika makanisa na katika mioyo ya watu kwa lengo kubwa tu la kutaka kuwapotosha wanadamu. Na ndio maana na sisi tuko makini sana katika kila upotoshaji wa neno, tunaukosoa papo hapo. Kuna mpendwa ambaye ameuliza kwa nini hatubatizi watoto wachanga, kwa nini hatubatizi watoto wadogo kama makanisa mengine? Aya, nikasema basi hili litakuwa ni swali nzuri pia kulijibu in public. Kwa hiyo basi naomba mnisikilize kwa makini. Sisi tuna sababu nyingi sana za kutobatiza watoto wadogo, lakini kuna sababu nne kubwa ambazo nitakuletea leo, ambazo nitakusomea. Hizi zitakusaidia kuelewa na kuwa pia na uwezo wa kuambia wengine watakapokuuliza kwa nini hambatizi watoto wadogo katika kanisa lenu. Tunajua kuna yale makanisa ambayo yanabatiza watoto wadogo, tunajua yapo na ni makanisa makubwa kabisa, sitaki kuyataja majina, lakini yanajulikana yapo ambako wanabatiza watoto wadogo, lakini sisi hapana. Na nikuhakikishie tu kwamba msimamo huu ni msimamo wa kimaandiko, ni kibibilia, ni kineno. Basi sababu nne ndio hizi zifuatazo. Kwa nini hatubatizi watoto wachanga? Sababu nne kuu ndio hizi zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kwamba ubatizo ni kwa ajili ya mtu aliye na uwezo wa kuamini. Kwa mujibu wa maandiko, kulingana na Biblia, anabatizwa mtu ambaye kwa hiari lake mwenyewe ana uwezo wa kuamini, na kuamini kunakuja kutoka kwenye neno. Kuamini huja kwa kusikia. Kwa hiyo anabatizwa mtu ambaye ana uwezo wa kusikia, kuamini, alafu anabatizwa. Sasa niambie, mtoto mchanga hana huo uwezo. Sawa, kuna makanisa mengine kabisa anabatiza mpaka mtoto ambaye ana mwaka mmoja, vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo mtoto mchanga hana ule uwezo wa kuamini. Hapana, mtoto mchanga hajawa na ule uwezo wa kusikia na kuwa convinced na kuamini, hana huo uwezo. So unabatizaje mtu ambaye haamini? Naomba ufungue Biblia yako mpendwa, fungua Biblia yako kwanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8,
Matendo ya Mitume 8.
Ya Matendo ya Mitume 8 kwanza mstari wake wa 36.
Matendo ya Mitume 8 mstari
Yeah, katika Matendo ya Mitume 8 ni hadithi ya, hebu soma soma.
Basi tunaanza katika mstari wa 36, nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Mhm, ndio
Wakawa wakiendelea njiani,
huyo ni Towashi na Filipo wakawa wanaendelea njiani. Ehe.
wakafika mahali penye maji.
Okay, Towashi na Filipo wakafika mahali penye maji.
Yule towashi akasema,
Towashi akaambia Filipo, eti maji haya,
"Tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?"
ehe, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Tazama maji haya, nini kinanizuia nisibatizwe? Huyo ni towashi anaambia nani? Filipo. Kumbuka Filipo ni mtumishi wa Mungu, si ni hivyo? Ehe, endelea.
Filipo akasema,
Filipo sasa akamjibu towashi akamwambia, aha, sikiliza jibu la Filipo kwa towashi.
"Ukiamini kwa moyo wako
Cha kwanza, Filipo anamrudisha towashi kwenye imani.
Kwa hiyo katika swala la kubatizwa, kigezo cha kwanza ni kuamini. Ndio maana Filipo anamwambia towashi, ukiamini kwa moyo wako wote. Kwa hiyo katika swala la kubatizwa, cha kwanza ni kuamini kwa moyo wako wote. Sasa mtoto mdogo anaamini kwa moyo wake wote? Hapana. So automatically huwezi ukabatiza mtoto mdogo. Ukiamini kwa moyo wako wote, ndio endelea.
Inawezekana.
Inawezekana, ukiamini tu inawezekana.
Akajibu.
Towashi akajibu Filipo akamwambia nini?
Akanena, naamini
Mm-hmm. Naamini kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. So huyo sasa ni towashi anajibu Filipo kwamba naamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo towashi ana haki ya kubatizwa. Kwa nini? Kwa sababu anaamini. Kwa hiyo katika vigezo vya mtu kubatizwa, cha kwanza ni kuamini, na mtoto mdogo hawezi kuamini. Hiyo ndio sababu namba moja, hatubatizi watoto wachanga. Sababu namba mbili, ubatizo sio tu ibada la kawaida, hapana, bali ni kukubali majukumu yako ya kiagano katika Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu anapobatizwa, katika lugha nyingine, ni mtu ambaye anaelewa anachokifanya. Mtu anapobatizwa katika matamshi mengine, ni mtu ambaye amekubali kusaini mkataba na Yesu. Mtu ambaye anabatizwa ni mtu ambaye anajua jukumu analoliendea, sababu Ukristo sio swala la mzaha. Ukristo ni vita, Ukristo ni kupambana. Ukristo sio kulala kwenye kitanda cha maua, asema ndugu Branham. Ukristo ni vita vya kila siku. So huwezi ukaajiri mtu katika kazi ya jeshi ambaye hajui anachokenda kukifanya. Huwezi ukaajiri mtoto mdogo jeshini. Hebu fungua kwanza kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 6,
Warumi. Tunafungula Warumi 6
Warumi 6 ya 3 hadi 4.
3 hadi 4. Inasema hivi:
Ndio.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Aha, sikia majukumu ya watu waliobatizwa katika Kristo Yesu.
tulibatizwa katika mauti yake?
Aha. Kwanza sisi wote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Yaani na sisi tuna sehemu yetu ya mauti, ya shida, taabu, magumu, matatizo ambayo tutakutana nayo. Ina maana Yesu alipotundikwa pale msalabani, tulitundikwa pamoja na yeye msalabani. Endelea.
Basi tulizikwa pamoja naye
Yesu alipozikwa tukazikwa pamoja naye
katika njia ya ubatizo katika mauti yake,
katika, ndo maana ya kubatizwa. Kwa hiyo kifupi, ubatizo sio swala tu la kihivi eh? Ubatizo ni swala la kiagano. Ubatizo ni swala nzito sana ambalo huwezi ukaingiza mtoto mdogo. Ni kama vile kuingiza mtoto mdogo vitani ambaye hajapitia jeshini. Sababu ya tatu ambayo inafanya tusibatize watoto wadogo, katika ubatizo kuna kigezo kikubwa sana ambacho hakiwezi kukwepeka, ni kutubu. Kwa hiyo katika swala la kubatizwa lazima utubu. Umesikia hilo eh? Lazima ufanye nini? Lazima utubu. Sasa mtoto mdogo anajua kutubu? You see. Hebu naomba ufungue Matendo ya Mitume 8:38.
Matendo ya Mitume 8 2
Ah, mbili ya 2:38.
2:38.
Aha.
Petro akawaambia,
So Petro huyo anaambia watu baada ya yeye kuhubiri. Aha.
tubuni mkabatizwe
Ndo jambo la kwanza baada ya wao kuamini. Jambo la pili waliambiwa ni kutubu.
Tubu.
Kwa hiyo katika swala la kubatizwa kuna kigezo hicho cha pili ambacho ni kutubu. Na kutubu ni nini? Kutubu ni anatubu mtu ambaye ana akili timamu, sababu kutubu ni kugeuza mwelekeo. Ulikuwa unaenda kushoto, unageuka, unaanza enda kulia. Ulikuwa unaenda kulia, unageuka, unaanza enda kushoto. So ni mtu ambaye ana akili timamu ndiye mtu aliye na uwezo wa kutubu, ni mtu ambaye amekomaa, ni mtu ambaye anajua mazuri na mabaya, ni mtu ambaye anajua kwamba hapa nimekosea, hapa sijakosea. So hawa watoto hivi, kwa mfano huyu Zawadi utaenda kumbatiza mtu ambaye ananyamba hapa hapa hivi? Unajua kuna watu wengine bwana wanabatiza watu mpaka unashangaa. Huyu da nje hapa hapa tu hivi anavua nguo anaanza kukunya hapa mbele ya watu ananyamba tu. Mimi namwambia sasa da Luis, mbona unanyamba pale? Aseme niliona nijambe hapa hapa hapa.
Sasa ule ndio utaenda kubatiza jamani? Yaani hajui mazuri, hajui mabaya. So, kwa hiyo mtu ambaye anabatizwa ni mtu ambaye ana akili timamu, ni mtu ambaye anajua kile anachokifanya, ni mtu ambaye anajua kwamba kweli hapa nimekosea. Sababu katika kutubu, jambo la kwanza linafuatana na kuhuzunishwa na kitu ulichokifanya kibaya, eh? Ile regret, ile huzuni, yani unasikitikia mabaya uliyoyafanya, ndiposa unatubu. Sasa niambie, mtoto mdogo je, ana uwezo wa kusikitikia mabaya aliyoyafanya na ageuze njia zake? Hapana. Utabatizaje mtoto mdogo? Si mtoto mdogo unambatiza leo leo na kesho jioni tena anarudilia mambo yake yale yale. Kwa hiyo hicho ni kigezo cha tatu katika ubatizo, lazima mtu atubu. Yaani kutubu ni lazima katika kubatizwa, na mtoto mchanga hawezi kutubu, hawezi kutubu kwa sababu yeye masuala ya kutubu hayajui wala hayafahamu. Kwa hiyo huwezi kubatiza mtoto mchanga. Na sababu ya nne na ya mwisho ambayo inafanya tusibatize watoto wachanga, fungua katika kitabu cha Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza.
Ya ubatizo ni jibu ya dhamiri safi. Hebu umeshafungua Petro wa kwanza 3:21?
3:21.
Ndiyo.
Mfano wa mambo hayo
Eti mfano wa ubatizo.
Ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi,
Eti ubatizo unaotuokoa sisi pia siku hizi.
Sio kuwekea mbali uchafu wa
Ubatizo sio kuwekea mbali uchafu wa mwili,
bali jibu la dhamiri safi.
Jibu la dhamiri safi mbele za Mungu, jibu la dhamiri safi. Hiyo Biblia yako ina tafsiri ya Kiingereza hapo chini?
Hapa ndio hiyo.
Ah, okay, hebu soma kwa Kiswahili. Unajua kusoma Kiingereza?
Nasema hivi, the like figure whereunto even baptism doth also now save us, not the putting away
Not the putting away
of the filth of the flesh,
but
but the answer of good conscience
the answer of a good conscience to God. Good conscience. Eh? Unajua conscience, dhamira, si ndio hiyo, eh? Yaani mtu unajua conscience ni nini? Conscience, acha nijaribu kidogo kuieleza hii. Conscience tena inarudi pale pale, kwa sababu conscience yako ndo inakufanya ujue ya kwamba siwezi mtendea huyu hiki, nitakuwa nimemkosea. Unaona hapo, eh? Donc ule utu wako wa ndani, ile dhamira yako, kuna mambo mengine yani hayahitaji mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Kwani hawa wote ambao ni watu wazuri wana Roho Mtakatifu? Hapana. Umoja wa Mataifa sasa hivi unasaidia ndugu zetu wakimbizi kule kambini. Watu wa Umoja wa Mataifa wote wana Roho Mtakatifu? Hapana. It's just a matter of good conscience. Mimi najua watu wazuri sana ambao sio hata Wakristo, hapigani, haibi, lakini ana dhamira safi. Kwa hiyo ili ubatizwe lazima dhamira yako iwe safi. Kwa hiyo ubatizo ni kuonyesha Mungu ya kwamba una dhamira safi. Sasa mtoto ana dhamira safi? Ndisi, mtoto hana dhamira safi. Mtoto yeye anafanya kile ambacho kinakuja akilini tu, yaani anaongozwa na ile akili yake ndogo ya utoto, na lazima dhamira iwe safi, yaani conscience yako iwe safi, yaani ule utu wako wa ndani uwe safi. Uwe safi kiasi gani? Huu sio usafi, ni usafi wa kusafishwa na neno la Mungu, ni usafi wa kusafishwa kuacha mabaya na kutenda yaliyo mema. So mtoto hana dhamira safi. Hizo ndugu zangu ndizo sababu nne kuu ambazo zinafanya sisi kutobatiza watoto wachanga. Labda mtu atauliza sasa, watoto wachanga mpaka miaka mingapi? Okay, hapo sasa ina depend. Wamoja wanaanza miaka 8, yani kuanza kubatiza mtoto, okay, lakini kwa kawaida sisi ni miaka 12 ya 10, 13 tunakubatiza ya, yani inategemea hapo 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 hapo, 12, 13, 14, kitu kama hicho tunakubatiza. Ukitaka hata 15 sawa, it depend on you. Lakini ikianza pale nane, tisa kupanda juu pale, tunaonaona pale uongozi wa Roho Mtakatifu unaweza ukabatizwa. Watoto wadogo sasa mnafanya nao nini? Watoto wadogo tunawabariki. Watoto wadogo hawabatizwi, ni maandiko.
Yeah, mtoto mdogo analetwa hekaluni, sio kumbarikia nyumbani tu, lakini kubariki nyumbani sijakataa, lakini asilimia kubwa ni mtoto kuletwa hekaluni, sababu ndivyo ilivyofanyika kwa upande wa Yesu na Simeoni, si ndivyo? Ya, walibeba Yesu hekaluni, ndiposa Simeoni akamshika mtoto akambariki. Kwa hiyo pia kubariki mtoto ni vizuri kubeba mtoto hekaluni. Mtumishi anashika mtoto chini ya madhabahu hekaluni and then anatamka baraka juu ya mtoto. Kwa hiyo tunachokifanya sisi watoto wachanga au watoto wadogo ni kuwabariki. Kuwabariki maanake nini? Maanake tunamwombea maombi ya baraka kwamba Mungu, huyo mtoto tunamweka wakfu katika mikono yako, tunambariki baraka za kiroho na za kimwili, nafsi yake uilinde, roho yake uilinde, mwili wake uilinde, mlinde na magonjwa, mlinde na mapepo ya kila aina. Shetani akijaribu kumsogelea ashindwe. Linda pia wazazi wake, wasaidie wamlee mtoto katika malezi ya Kikristo. So tunamtamkia yule mtoto baraka pamoja na wazazi wake, tunawaombea and then tunaacha mtoto aendelee kuishi na anakuwa ndiye anaingia Sunday school. Akishakuwa mtu mzima akiomba ubatizo baada ya kuamini, alafu tunambatiza. Mimi nina mtoto hapa, huyu Benjamin. Benjamin sasa hivi ni miaka 12 anaelekea 13, lakini hajabatizwa. Yes, nilimwambia tulia kwanza. Tulia kwanza, utabatizwa vizuri baadaye. Kwa nini? Kwa sababu ubatizo sio swala la mzaha. You have to know what you are doing. Lazima uelewe. Ndio maana walio wengi sana wa watoto wa wachungaji hawawezi kuendelea mbele na imani. Kwa nini? Kwa sababu walio wengi utakuta walibatizwa tu ile ya baba ni mchungaji na mimi naenda nibatizwe, lakini haelewi anachokifanya. Baada ya yeye kuja kupata akili ule anaachana na imani. Kwa hiyo kubatiza mtu, hakikisha anaelewa anachokifanya, hakikisha anaelewa anachokifanya, hakikisha hivi vigezo vimezingatiwa. Itifaki lazima izingatiwe. La kwanza nimesema ubatizo ni kwa ajili ya waaminio na mtoto mchanga hawezi kuamini. La pili nimesema ubatizo sio tu ibada la kawaida, bali ni kukubali majukumu yako katika agano lako na Kristo. La tatu nimesema katika ubatizo kuna jukumu kubwa la kutubu na mtoto mchanga hawezi kutubu. Na la nne nimesema ubatizo ni jibu la dhamiri safi, na mtoto mchanga hajui maana ya dhamira safi ni nini. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hizo ndizo sababu nne kubwa kwa nini hatubatizi watoto wachanga kwenye kanisa letu. Tunawabariki tu, lakini sio kuwabatiza. Bwana awabariki. Asante na kwaheri.